Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Vita vinazidi makali katika eneo la Mashariki ya Kati. Hali ya mashaka ulimwenguni na kauli za kutunishana misuli zinaendelea kushuhudiwa kutwa nzima kuanzia siku ya Jumamosi hata siku ya jana Jumatatu na hata leo Jumanne, katikati ya mashambulizi makali ya Marekani na Israel nchini Iran. Teheran nayo ilijibu kwa kushambulia Israel na kuyalenga maeneo kadhaa ya nchi za Ghuba ikiwemo miundombinu ya nishati nchini Qatar na Saudi Arabia. Usiku wa kuamkia leo, Iran imeendeleza mashambulizi, lakini ikishambulia huko Saudi Arabia, hasa ubalozi wa Marekani. Mkazi mmoja kwenye eneo hilo la ubalozi ameliambia shirika la habari la AP kwamba ameona moshi ukifuka kutoka kwenye jengo la ubalozi wa Marekani hapo jana, lakini pia Iran ilishambulia ubalozi wa Marekani huko Kuwait. Shambulizi la mjini Riyadh limesababisha hasira nchini Marekani na Rais Donald Trump amesema Iran itatambua muda sio mrefu wa majibu ya Washington kwa uamuzi wake wa kulenga ubalozi. Trump amesema Marekani italipa kisasi kwa vifo vya wanajeshi 6 wa nchi hiyo vilivyotokea tangu nchi yake na Israel zilipoishambulia kwanza Iran Jumamosi ya wiki iliyopita. Hapo jana Trump alikuwa na hasira mno akiwaza juu ya vifo vinavyotokea kwa wanajeshi wake, lakini pia namna ambavyo Iran inajibu. Rais Donald Trump ameapa kwamba kisasi dhidi ya vifo vya wanajeshi wake lazima kilipwe. Rais huyo anasema, kwa mara nyingine ninalihimiza jeshi la walinzi wa mapinduzi, polisi wa kijeshi wa Iran kuweka silaha chini na kupata kinga kamili au wakabiliwe na kifo. Kitakuwa ni kifo mahususi, hakitakuwa kifo kizuri. Na waomba wazalendo wote wa Iran wanaotamani uhuru watumie wakati huu kuwa wajasiri, kuweni mashujaa na kuirudisha nchi yenu. Mengine mtaamua nyinyi, sisi tutakuwepo kusaidia, alisema Donald Trump katika taarifa yake. Kauli ya Trump inatolewa wakati ndege kadhaa za kijeshi za Marekani zikiripotiwa kuanguka huko Kuwait, huku wafanyakazi wote wakinusurika. Taarifa hizo zimethibitishwa na msemaji katika Wizara ya Ulinzi ya Kuwait, ingawa hakutoa chanzo cha ndege hizo kuanguka au ni ndege ngapi na za aina gani zimehusika. Aidha, baadhi ya mashuhuda waliozungumza na shirika la habari la DPA wamesema kuwa wameona moshi mkubwa ukifuka kutoka katika ubalozi wa Marekani huko Kuwait mapema Jumatatu. Ubalozi ulikuwa tayari umetoa tahadhari ukisema kulikuwa na kitisho kinachoendelea cha makombora, drone na drone nchini humo, ukiwashauri watu kutofika ubalozini. Kadhalika, moja kati ya jambo ambalo linashuhudiwa ni kutunushiana misuli tangu kuanza kwa vita hivi. Iran inatunisha msuli wake na imeshachagua viongozi wake ambao wakati huu wanaonekana kuwa imara kwa ajili ya mapambano zaidi. Katika ishara kwamba mzozo huo unazidi makali, Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Marekani inawataka raia wake waondoke haraka kutoka katika nchi hizo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema mashambulizi makali zaidi kutoka jeshi la Marekani dhidi ya Iran bado hayajaanza. Lakini pia Iran nayo ikisema kwamba mashambulizi makali dhidi ya Marekani na Israel bado hayajaanza. Kwa hivyo wakati huu ni wakati ambapo mataifa haya mawili yanatunishiana misuli. Licha ya vitisho hivyo, maafisa waandamizi nchini Iran wamesisitiza vita vitaendelea na hakuna dalili ya kupatikana mwafaka. Katibu mkuu wa Baraza la Usalama la Iran Ali Larijani aliandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X kwamba nchi hiyo haipo tayari kufanya mazungumzo na Marekani. Lakini kwa upande wake waziri wa mashauri ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi naye anasema Iran ilijiandaa kwa muda mrefu kwa vita na imejifunza mbinu zote za kivita tangu vita vya siku 12 kati ya Marekani na Iran. Pamoja na maneno ya ujasiri, makombora na ndege za kivita za Israel yanatikisa pia mji mkuu wa Teheran. Lakini pia jeshi la Israel limesema limeyalenga makao makuu ya shirika la utangazaji la Iran lililolituhumu kuwa chombo cha propaganda cha utawala ulioutaja kuwa wa kigaidi wa Iran. Mzozo huo wa kivita tayari umeanza kutetemesha masoko ya hisa na kutishia kutokea kwa athari kubwa. Bei ya nishati ya mafuta inatazamiwa kupanda zaidi siku ya leo Jumanne baada ya hapo jana kufikia dola 82 kwa pipa moja la mafuta ghafi kutoka angalau dola 60 kwa pipa moja wiki kadhaa zilizopita. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein.